Mchezaji wa Manchester City Erling Haaland amesaini mkataba mrefu zaidi katika historia ya ligi kuu ya England EPL ambao utamfanya kubaki klabuni hapo hadi mwaka 2034. Rasmi amesaini mkataba wa miaka 9.5 na Manchester City, yani hadi Juni 2034. Urefu mkataba huo unavunja rekodi ya mkataba wa miaka 9 aliyosaini Cole Palmer na Chelsea mnamo Agosti 2024. Haaland alijiunga na Manchester City mwaka 2022 na kufanikiwa kufunga mabao 111 katika michezo 126 alizocheza na klabu hiyo. Makubaliano yamekwisha kukamilika rasmi huku mikataba yote ikiwa imekwisha kuidhinishwa na tamko rasmi kutolewa. Kifungu cha awali cha kuachiliwa release clause kimekwisha kuondolewa, lakini kimebadilishwa na kifungu kipya kitakachotumika ni kuanzia mwaka 2029 kwa kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho bado hakijatangazwa hadi sasa. Nina furaha kubwa sana kusaini mkataba huu mpya na kuwa na nafasi ya kuendelea kufurahia muda zaidi katika klabu hii kubwa, alisema Haaland baada ya kusaini mkataba huo. Manchester City ni klabu ya kipekee iliyojaa watu ajabu na mashabiki wa kipekee. Ni mazingira yanayosaidia kila mtu kutoa uwezo wake wa juu zaidi. Ningependa pia kumshukuru Pep Guardiola, benchi lake la ufundi, wachezaji wenzangu na kila mmoja klabuni kwa msaada mkubwa waliotoa katika miaka michache iliyopita. Wamenifanya nione fahari kuwa sehemu ya mahali hapa maalum, na sasa nimekuwa City kwa hali yoyote ile. Nataka kuendelea kukua, kufanya kazi kwa bidii ili kuwa bora zaidi na kufanya kila linalowezekana kusaidia timu kufanikisha mafanikio zaidi katika siku zijazo. Hiyo ndio dhamira yangu na yetu, alisema Haaland baada ya kusaini mkataba huu mpya. Mchezaji huyu anaweka rekodi nyingine hasa baada ya mshahara wake kupanda, ambapo kwa sasa atakuwa akilipwa pound 500,000 kwa wiki, sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania, huku TNT akieleza mjumuisho wa mshahara huu kwa mwaka, ambapo Haaland atakuwa anaingiza pound milioni 26 sawa na bilioni 66. Kwa mahesabu ya haraka haraka, mchezaji huyu atakuwa akiingiza pound 50 kwa dakika moja, pound 2900 kwa saa, pound 71.4 kwa siku, pound 500,000 kwa wiki na pound milioni 2.17 kwa mwezi. Mashabiki wanahofu mchezaji ambaye mpaka sasa anayeshikilia rekodi kuwa na magoli mengi zaidi upande wa EPL pekee, Alan Shearer ambaye alifunga magoli 260, huenda hii ikawa ni habari mbaya kwake, kwani Haaland kuongeza miaka hii 10 huenda akaivunja rekodi hiyo katika misimu ya hivi karibuni. Hii hapa ni SnS Mini Genman.